Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea makutano zote matokeo mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole, ile video ya mwanadada Zari the Boss Lady akionyesha kuwa na dimples kwa sasa kwamba yeye ana dimples na yuko vizuri kweli kweli, imemfikia Juma Lokole. Tunafahamu Juma ni mtu ambaye mara nyingi Zari akizingua huwa anamchana, lakini this time naona ameamua kumdefense kweli kweli kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi akisema hivi, Juma Lokole anamtetea Zari the Boss Lady, lakini sasa ameamua kupost hiyo video ya Zari the Boss Lady ambao wanadai kwamba Zari bana ameamua kwenda kufanya surgery kwa sababu Zari hakuwa hivyo mwanzoni hakuwa hivyo kabisa, lakini sasa hivi cha kushangaza wanamuona Zari amekuwa na ana vidimples. Hivi vidimples zimetoka wapi? Kwa hiyo inaonekana Zari ameamua kwenda kufanya surgery ya dimples ili aweze kufanania na watu wenye dimples, na anapenda kuwa hivyo Zari the Boss Lady. Juma Lokole ngoja kupost yeye akaja kusema kwamba mbona hizi dimples za Zari kama ni za mchongo? Mbona hizi dimples za Zari kama za mchongo, kama zile za MunaLove? Imekuwaje kawa na dimples ghafla hivi? Ila Zari wangu ni mzuri bwana, tuacheni yote tuongee yote, lakini Zari wangu ni mzuri bwana. Juma Lokole anakuambia hivyo kwamba hizi dimples mbona zimekuwa za ghafla sana, kwa sababu hatujawahi kumzoea Zari akiwa na dimples, hatujawahi kumuona kwanza. Kwa mfano mimi kama mimi sijawahi kumuona, lakini imekuwa ghafla sana sasa hivi yupo na dimples. Hongera sana, lakini by the way umependeza kama ambavyo Juma Lokole mwenyewe anasema katika wanawake ambao ni wazuri na wanavutia, basi Zari the Boss Lady huwa ni namba moja kabisa. Ana maisha fulani ambayo ni classic, ana level fulani ambayo kwamba anasema kwamba mimi ni kiboko. Asije akajichanganya Hamisa, huyu anasema kwamba asije akajichanganya Hamisa, mwanaume wake akamuona Zari atapigwa chini dakika moja tu, maana hiki ni chombo. Hapo ndo ataenda kulogana. Ikitokea basi ndo atalogana. Yani kama Zari anasema kwamba nalogwa na Hamisa, alafu hajawahi kulogwa vizuri, basi amchukue mwanaume. Akimchukua mwanaume, mimi nakwambia Zari tutakuwa tumempoteza, maana watalogana kweli kweli. Wasa wanasemaje? Zari ni mrembo, ni mzuri. Jamani, hilo dimples limekuwa kama vile kama nyeti za mbuzi. Jamani, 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 hatari wanawake. Anasema kwamba jamani, sio shida zake, mwacheni Mama T enjoy. Kama una pesa kufanya surgery utabaki tu hivyo hivyo na mdomo wako. Juma huyo ndo boss lady mwenyewe, tajiri mahela. Mwenye wivu ajinyonge, lakini Zari ni kiboko yao. Wenye wivu wajinyonge, lakini Zari ndo kiboko yao. Wenye chuki waumie, lakini Zari ndo moto wa kuotea mbali. Wasema kwamba kapendeza, lakini na dimples lake la mchongo hilo. Wasema Zari anajua kuvaa jamani, alafu pia anajua kupamba nyumba. Sasa hawa ndo walikuwa wanamlinganisha Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Zari kwenye masuala ya kupendeza jamani, hakuna kumfikia. Hadi nguo zote anazovaa hakuna kumfikia. Mimi nasema tu hivyo. Lakini kwenye upande wa kuvaa jamani, mimi nakaonaga Kafeima Hamisa anajitahidi sana kwenye kuvaa. Masuala kupamba nyumba kufanya nini anaweza kawazidi kwa sababu ya vitu ambavyo wenyewe yeye anavimiliki vya ndani. Lakini kwenye masuala ya kuvaa mimi da Fahyvanny na Hamisa na wakubali kweli kweli, wako vizuri mno. Wasa kwamba dimples tena limetoka wapi jamani, mbona ghafla mno? Wewe tulikuwa tunajua kabisa uko flat, ila Zari anapenda urembo jamani, anataka baki mdogo. Nadhani huyu ni Michael Jackson wa Afrika kabisa. Yaani anajitahidi sana kutengeneza kila ngozi, kila kitu aweze kuwa na mwili ambao ni soft. Manake unaposema kila ngozi, manake inaweza kuwa ngozi ya nje, ya ndani, ya kati. Kwa maana anajitahidi sana kutengeneza ngozi zote zile ziweze kuendana na yeye. Binadamu na ngozi tatu, ya nje, ya kati, si ndio hivyo? Waliosoma biolojia. Wasema kwamba jamani, kapendeza, lakini kapendeza mno. Mimi Zari dada nalielewaga sana, yani namuelewa mno. Wasema kwa hiyo ndio unavaa saa mbili jamani. Amevaa saa mbili. Okay, okay, okay. Kuna huu mkono lakini hapa sita kwa ni sana yenyewe, lakini sio shida zetu, sababu sio yeye wa kwanza kuvaa saa mbili. Kuna kina Diamond wanafanya hivyo, Romy Jons pia namuonaga anafanya hivyo, sio shida zake. Wasema kweli kabisa hili dimples na mchongo, hamna lolote hapa. Yaani huyu mwamba mimi nikikutana na Zari nitamwambia achane. Okay. Wasema kwamba Zari jamani ni mwanamke na nusu, tuacheni masiara.
Ni mwenyewe namkubali mno. Juma Lokole, kama unamkubali Zari basi gonga like twende pamoja, na wewe yeyote ambaye unamkubali Zari gonga like twende pamoja. Basi kwamba ali mwanamke na jitu, ali mwanamke na nusu. Sijui Diamond alifeli wapi kumwacha mwanamke kama huyu. Unamwacha mwanamke kama Zari unaenda kwa mwanamke kama Zuchu kweli? Yaani Diamond ndio maana hampendi Zuchu, kwa sababu akimwangalia tu Zari jinsi alivyo lazima anapagawa, anamkumbuka. Yaani kifupi ni kwamba Diamond kwa Zuchu pale yupo ili mradi yupo. Wasema kama nasemaje, huyu ndo kiboko wa Instagram. Wanateseka sana, wanaumia sana, wanamwongea sana, lakini mwamba akasimama imara, hateteleki wala hatikishiki. Zari the Boss Lady, the billionaire. Tajiri kama tajiri kama ye mwenyewe ambavyo huwa anajiita. Si kwamba watu wanamuita ni bilionea, ila yeye anajiita ni bilionea, ndio maana anajiita Zari the Boss Lady, kwa maana yake ni mwanamke ambaye kidogo yuko vizuri financially, haogopi chochote. Kwamba jamani, ni kiboko cha wenye vihelehele na yule dada wa Marekani mwenye mifupa, kucha kutwa kumwiga Zari na kumwongea Zari. Zari ni maji yao, Zari ni kila kitu. Watasubiri sana, watasubiri mno. Wasajuma kweli, lakini ukweli ni kwamba wewe Zuchu huwa umpendi. Hujawahi kukaa na kumsifia Zuchu kama ambavyo unamsifiaga Zari the Boss Lady. Inaonekana Zari ndio unamuelewa sana kuliko huyo Zuhura. Na ajiongeze Zuchu, la sivyo atakuja kujuta baadaye, atakuja kulia. Nyie ni wanafiki sana. Hii familia inajulikana kwa unafiki, mko vizuri tena ni namba moja kabisa. Kwa hiyo Zari ndo anapendwa kwenye familia kuliko hata mwanamke aliyopo kwa sasa ambaye ni Zuhura, ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo acheni maneno maneno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani uko comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pia na Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na videos zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, na Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anakuhakikishia kila siku na kusogezea update zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. See you once you see me again, endapo Jah akibless tena.